Yaani profesa, unamtetea sana yule mwanamke, lakini hujui ninapitia kila siku visa, vituko. Mimi kila nikijaribu kuwa naye karibu, tukio napigwa chuma kizito profesa. Juzi nimekuta SMS ya chati na mwanaume, wanaitana mume na mke, wanaitana baba mtu na mama mtu. Hii kweli sawa profesa? Kilichoniumiza jana usiku, nampigia simu, tunaongea kidogo, anaambia anasingizi, akakata. Baada ya muda nampigia anatumika. Profesa, zaidi ya nusu saa profesa anaongea na simu, lakini nikimpigia mimi anasingizia usingizi. Bora mimi nibaki kuwa single tujulikane sina mtu. Sio kwenye mahusiano lakini sijui nahusiana nini.
Ukisusa wenzio wala. Ni kweli inauma, lakini kukasirika na kususa hakusaidii. Mimi najua unampenda yule mwanamke. Huwezi kuzuia wanaume wasumbufu wasifuate mwanamke wako. Nao ndio wanachangia mwanamke wako kufanyia vituko. Inawezekana kabisa na wakataa, na akiwaambia kuwa na mwanaume, lakini wao wana maneno mazuri kuliko wewe. Lakini ukisusa unamweka rehani kwa wanaume wasumbufu. Alafu wewe unapata wapi muda wa kujua wanaume wanaomsumbua mkeo? Hebu zingatia malengo yako. Huwezi kumzuia mwanamke asikuchiti. Ni maamuzi yake yeye, na ule ni mwili wake, usisahau hilo. Ni ujinga kususia kidonda ili kwa sababu kinafuatwa na nzi. Kitaoza wakati kiungo. Yapende matatizo yako, yamekuchagua we.